Naam, waligani mwanafamilia na mfuatiliaji wa habari za wasanii ndani ya Mkubwa Media. Sasa baada ya Zari kupostiwa na kuposti ngoma ya Harmonize, maana yake aiposti ngoma ya Harmonize, lakini pia tunaona na pia Harmonize pia aliweza kureply. Sasa basi ni kwamba inaonyesha wazi kwamba huyu Harmonize ni kipenzi cha wapenzi au vipenzi vya Diamond Platnumz. Hapa nataka nielezee kitu kimoja. Tanasha Donna Oketch inaonyesha kwamba amemfollow Harmonize. Ukipitia katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch tunaona ameweza kumfollow Harmonize, na tunaona katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize naye pia ameweza, nadhani bado haijajulikana, lakini inaonyesha kabisa wazi kwamba Tanasha ameweza kumfollow Harmonize. Sasa kama kauli yangu nilisema kwamba Harmonize ni kipenzi cha vipenzi vya Diamond Platnumz, ambapo tunaona Diamond ameweza kumfollow Tanasha, lakini Tanasha hajamfollow Diamond Platnumz. Yaani Tanasha hapa wanakwambia hapa ngumu kumeza. Yaani Diamond anamfollow Tanasha, lakini pia Tanasha hajamfollow Diamond Platnumz. Manake sasa hapa ni changamoto. Alafu pia Tanasha sasa wakati huo huo ameenda kumfollow Harmonize. Sasa ndugu yangu hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize bwana ni moto kutia mbali, kwa sababu tunaona Zari tayari ameshamfollow Harmonize na Harmonize ameweza kumfollow Zari, na pia Harmonize anamsupport yule ambaye anayemsupport. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha ashaona kabisa kwamba nguvu ya Harmonize sasa hivi ni kubwa sana kutokana na magoma anayoyaachia. Huyu kijana ni hatari na ni moto kuotea mbali, kwa sababu ameweza kutoa hit song za kutosha. Za kutosha. Sasa hili goma la Single Again liliweza kumuibua hata yule Zari the Boss Lady kutoka kule South Africa, na inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba anaukubali uwezo wa Harmonize. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuungana na Harmonize kuweza kufanya kazi. Kama nikukumbushe tu kitu kimoja ni kwamba Harmonize ana connection kubwa sana kule nchini Kenya, na pia ameweza kuonana na Tanasha na wasanii wakubwa sana. Kwa mfano waliweza kufanya kazi na Khaligraph Jones katika ile ngoma ya Kwame, waliweza kuua kinoma noma, lakini pia unajua Khaligraph pamoja na Tanasha ni washikaji. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anatamani hata naye pia aweze kufanya kazi na Harmonize. Nikukumbushe tu Tanasha alishawahi kufanya kazi na Simba, ngoma ya Gere. Gere ilifanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube na pia katika platform zote za muziki ikiwemo Audiomack, Boomplay, zote hizo imeweza kufanya ngoma hiyo vizuri. Lakini sasa hivi sasa tunaangalia kwamba wewe mziki wako unataka utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inabidi utizame ni wapi ambapo unaweza pia kuonyesha uwezo wako mkubwa. Uwezo wa Tanasha ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama Harmonize angeweza kufikiria pengine anaweza kufanya naye kazi, lakini sasa kwa Tanasha Donna Oketch tunaona kumfollow Harmonize imeonekana ni habari nyingine kabisa, na pia haijulikani, lakini kwa sasa hivi tunaona amerudi kule Nairobi. Inaonekana kabisa kwamba pengine anawezekana atakuwa ameachana na Simba, kwa sababu kipindi chote hicho ambacho Diamond pamoja na Tanasha walikuwa pamoja, inaonyesha wazi kabisa kwamba hakukuwepo na ile furaha kama ilivyokuwa kipindi kile, kuwa karibu, kuwa pamoja, kuwa fan, vitu kama hivyo, kuposti mapicha picha. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba Tanasha hataki tena drama. Zile drama ambazo alizokuwa anafanya Zuchu pamoja na Simba ni kitu ambacho kilimfanya Tanasha kugeuka na kuweza kufanya mambo yake mengine. Inaonekana Diamond ndiye aliyehitaji mtoto. Aha, na tunaona aliweza kumpigia Tanasha simu na kuweza kumpeleka NJ pale nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaona baada tu ya Tanasha kuweza kumpeleka mtoto wake pale, basi wengine waka connect dot, pengine wamerudiana au, lakini ukweli ni kwamba Tanasha ni kama amekataa kabisa kurudiana na Simba, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha amechoshwa na vile vitendo vya Simba. Sasa kitendo cha kuweza kufollow Harmonize hii inaweza kusema kwamba ni Ni pigo kubwa sana kwa Simba kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha amechagua upande wa kuweza kusupport, lakini pia hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hana baya na Harmonize, lakini pia anatamani pia kufanya kazi naye moja. Lakini sasa kikubwa ni kwamba wabaya wa Harmonize ni kwamba wanamsupport Simba, lakini tunaona sasa mmoja mmoja amekuwa akizungumzia uwezo wa Harmonize. Hata wale machawa unaona kabisa, hata Baba Levo amezungumzia kwamba kabisa Harmonize ana uwezo, yuko vizuri na anaimba fresh kabisa. Lakini sasa pia tunaona baadhi tu wachache tu ambao pia inaonekana wazi kwamba wameshindwa kujizuia na pia kuweza kumfollow Harmonize ni kitu ambacho waliweza kusema kwamba hakiwezekani. Kwa hiyo tunaona kwa mfano huyu dada yake Diamond Platnumz, anazungumzia Esma Platnumz, tunaona yeye mwenyewe aliwahi kusema kabisa kwamba yeye bwana naomba asamehewe na familia kwa sababu watu wa familia hii inaonyesha wazi kabisa kwamba wameweza pengine kukasirishwa na baadhi ya vitu ambavyo aliweza kufanya, na ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba huyu Esma Platnumz anaonyesha kabisa kujutia, na inaonyesha kabisa kwamba watu kwa hawajui kwamba pengine alishawahi kudate na Harmonize, au sio? Nitakuleta katika story nyingine. Kwa hiyo story kubwa sana hapa ni Tanasha Donna Oketch ameweza kumfollow Harmonize, au sio? Ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Harmonize, lakini pia Harmonize hii kitu inaonekana kumfikia, na ninaweza kusema kabisa kwamba endapo Harmonize akiweza naye pia kumfollow Tanasha Donna Oketch itakuwa ni bonge moja la duo. Lakini sasa bwana, shida inakuja vipi? Je, Harmonize anaweza kukubali kufanya kazi na Tanasha? Ingali Tanasha ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz na akipigiwa simu anaenda, ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa Harmonize kukubaliana nacho. Lakini pia save hii ni kwamba Tanasha Donna Oketch anatamani mziki wake ufike mbali pasipokuwa na drama, pasipo kutengeneza kiki ya aina yoyote, na ndio maana anatamani kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kumbuka Tanasha ana connection kubwa sana na Omah Lay. Omah Lay ambaye ni msanii kutoka pale nchini Nigeria ambaye amefanya kazi kubwa na Justin Bieber, lakini mpaka sasa hivi hawajafanya ngoma. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize pengine akipitia kwa Harmonize pengine anaweza kufika mbali na uwezo wake inaweza kumfikisha kule anakotaka, au sio? Lakini pia naweza nikamkote Andrew Kibe anasema wanawake wa Kenya ni hatari sana, waga wanacheza na fursa. Ona sasa Mandonga ameingia kwa Mkenya Diamond hivyo, so ni utani tu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.